Ni msiba mzito na msiba wa kitaifa, na kwa mujibu wa historia imedokeza ya kwamba ni kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa la Tanzania kupatwa na msiba wa rais ambaye bado yupo madarakani. Oktoba 22 mwaka wa 2020 ndio ilikuwa ni siku ya mwisho ya mpendwa wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwahutubia wakazi wa jiji la Arusha, lakini na mkoa wa Arusha pamoja na vitongoji vyake kwa ujumla.
Tumechelewa sana ndugu zangu wa Arusha. Ninawaomba wana Arusha, tuijenge Arusha yetu. Nataka Arusha iwe ndiyo California ya Tanzania.
Ni ukweli usiopingika ya kwamba sekta ya madini imepata pigo kwa kuondokewa na mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Pigo tulilopata ni kwamba yeye rais mwenyewe alishaonyesha njia na namna ya usimamizi wake katika sekta ya madini. Alihakikisha sekta ya madini anaisimamia ili faida inayopatikana itumike kwa Watanzania wote. Tukianza na ukuta Mererani. Rais alitoa tamko kwamba ukuta Mererani ijengwe na ilijengwa kwa muda mfupi sana. Faida ya ukuta tumeona kwamba kabla ya ukuta mapato yalikuwa yanakusanywa ni machache sana. Na baada ya kujenga ukuta mapato ya serikali, tozo ya mirahaba na ukaguzi iliweza kushoot kutoka milioni 160 ambayo ilikuwa inapatikana kabla ya ukuta. Na baada ya ukuta serikali iliweza kukusanya mapato yake zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa mwaka. Ombi na wito kwa Watanzania, tuwe na subira, tutulie kipindi hichi cha maombolezi. Mungu atupe subira na nguvu ya kuweza kuhimili kishindo hichi, kishinjo kikubwa, mpaka hapo tutapotoka katika hali hii tuende kwenye hali nyingine.
Kutoka hapa katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa moja. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.